My darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo naenda kukuonyesha namna ya kusuka hizi nywele ambazo unaziona. Kama hujui kusuka yebo yebo, hujui kushikia, I mean kusuka nywele kwa kutumia kwa kushikizia na rasta, leo naenda kukuonyesha mbinu mbadala. Let us get started. So rasta ambayo tunaenda kutumia inaitwa Fluffy Kinky kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba 1 ya 900. Inaitwa Fluffy Kinky kama ambavyo unaona ziko fluffy fluffy. So yeah, bunda moja unakuta hivyo vipisi viwili, vibunda viwili vya hizo rasta, na usidharau ukiona hizi zina ujazo mzuri sweetheart, na pia zina texture kama ya nywele yetu asilia. So unachotakiwa kufanya, unachagua unasuka nywele ngapi ndani. Mimi nimechagua kusuka nywele tano, kwamba nataka mistari ya nywele tano. So hii ni special kwa wale watu ambao hujui kusuka nywele kwa kushikia na rasta. Kwa hiyo hii inakuonyesha mbinu, kwa sababu kushika nywele na rasta ni ngumu hasa kwa mtu ambaye unajifunza kusuka. So hii hapa itakusaidia, itakupa wepesi. So cha kwanza unasuka hiyo mistari. Mimi nasuka nywele tano, kwa hiyo naanza mistari ya ndani. Naisuka nywele yangu asilia kama ilivyo, kama ambavyo unaona. Nasuka tu mbinjuo wa kawaida. Hakikisha mgongo wa nywele unakaa katikati na usikae pembeni sana, yani kidogo ukae katikati, hasa nywele zinazo kuanzia nywele ya pili mpaka kuendelea. Lakini za pembeni kidogo unaweza mgongo ukakaa pembeni kidogo kama ambavyo unaona. Na nimepaka gel, unaweza kutumia gel ya aina yoyote. Gel inasaidia hata kama mtu hujui kusuka, hujui kunyoosha mstari vizuri, inasaidia mstari wako ukanyoka na nywele zote zikashikamana vizuri, hasa kama hujui kushika nywele kutoka chini. So nimesuka nywele zangu hizo tano kama ambavyo unaona, ni mbinjuo wa nywele tano. Then baada ya hapo sasa tunaenda ku attach rasta yetu. Hakikisha rasta umeichambua. Kwa hiyo naichambua hii rasta, ni rahisi sana kuchambua sweetheart, yani ni rahisi sana kuichambua. So nachambua vidogo vidogo kama mtu ambaye anasuka yebo yebo. Unaanza na rasta nyembamba mbele, unakuja nene kidogo, nene kidogo, yani unakuja ukiongeza mpaka unafikia ujazo ambao unautaka. Lakini mbele hakikisha unaanza rasta nyembamba sana, yani una attach rasta nyembamba sana sweethearts, ili uweze kupata ile mchongoko kama wa yebo yebo. Narudia tena, kama hujui kusuka rasta au kusuka minyosho kwa kutumia rasta, hii hapa itakufaa sana sana sana, kwa sababu unasuka kwa awamu mbili. Unasuka minyosho yako then unasuka hiyo rasta peke yake ikiwa peke yake. Kwa hiyo ukishika hiyo rasta ikiwa peke yake, unakuwa kama unaisuka tu nywele yako ikiwa peke yake, hauna haja kushikia nywele na rasta ukaziunganisha uka struggle na nini. So hii inakusaidia. So naanza hizo nyembamba mbele, na hakikisha unaanzia kuweka rasta mbele kabisa ili upate nywele ambayo imechongoka vizuri na umbo zuri na curve vizuri sweethearts. Yeah. So naendelea na unaziweka karibu karibu, lakini usiweke nyingi nyingi sana. Kwa unaweka, unaanza nyembamba, unakuja unaongeza unene, unaongeza unene, unaongeza unene. Hakikisha umeanzia mbele kabisa. Na mbele kabisa unaweka vidogo vidogo vyembamba sana, virasta vyembamba kama ambavyo unaona. Then ukiendelea unaongeza ukubwa wa rasta. So unaendelea ukiongeza ukiongeza ukiongeza, unaweza ukaacha nafasi kidogo sana ili upate balance wakati wa kusuka. So yeah. Kwa unaendelea mpaka ukifika kwa sehemu ya mkia. Na ukifika mkiani, mimi nilichofanya nimefanya mkiani, nikifika kwa karibia chini kabisa huko naweka nyembamba kidogo, yani ule unene katikati hapa ndo na nimeweka nene nene nene. So naivuta nywele kama hivyo. Baada ya kufika mpaka chini kwenye mkia naivuta hivyo kama naisambazia mbele, then naanza kuishikia sasa, naanza kusuka vitundu vidogo vidogo. Unasuka tu mbinjuo, yani unaitumia hiyo rasta unaisuka mbinjuo yenyewe kama ilivyo. Kwa hiyo unavyoendelea kusuka unaendelea kusuka msuko wako unaanza kuwa mwembamba, unakuja mnene kidogo mnene kidogo mpaka ukifika huko unakuwa sasa umenyanyuka vizuri, lakini unausuka mbinjuo. Kwa hiyo unaisuka rasta peke yake. Kumbuka nywele yako ya ndani umeisuka peke yake na rasta unaisuka peke yake. Kwa hiyo inakuwa kama tu unasuka nywele yako ikiwa peke yake.
Kwa sababu ikiwa nywele yani kwamba unatakiwa ile kusuka yebo yebo ya kutokea chini, inakuwa kazi hasa kwa mtu ambaye unajifunza kusuka. Yani inakuwa nywele unaweza usizishike zote, unaweza ukaacha manafasi, au unaweza ukastruggle hujui jinsi ya kupeleka nywele upeleke upande gani. Lakini hapa unapeleka nywele upande mmoja tu, unasuka tu mbinjuo wa kawaida kama unaisuka nywele yako asilia. Kwa hiyo inakuwa unaisuka ile rasta na pia inakuwa haiachi nywele ambazo zimesimama simama, wapenzi. Na nimetumia hii rasta kwa sababu texture yake ni nzuri, inashikamana vizuri na ina texture kama nywele zetu asilia. Na hasa kama mtu unajifunza kusuka, usianzie kusuka nywele rasta ambazo zinateleza, anzia rasta ambayo ya sasa kama unasuka hiyo mnyosho. Then hapo mkiani, ukifika mkiani, huo mkia na ufumua kidogo ili ibaki kama nywele tu ambayo imechanwa. Kwa hiyo naichanganya na hizo rasta ambazo unaziona ili iweze kumelt au kuingiliana au kuyeyukia ndani ya hiyo rasta. Then tunatengeneza mkia fulani hivi amazing. Yeah. So, kama hujui kusuka yebo yebo, hii ni kwa ajili yako. Hata kama unajua kusuka yebo yebo, hii itakupa muonekano ambao kidogo uko tofauti na yani guys, trust me, ni rahisi sana kusuka hii nywele. Okay, so nywele yangu asilia nimeiyeyushia humo ndani. I don't know niseme nitumie neno gani, yani imeyeyukia humo, nimeiblend pamoja na hiyo rasta. Kwa hiyo nimemalizia huko mkiani namna hiyo, kidesign fulani hivi kama ambavyo unaona. Na hakikisha kama nywele yako asilia inaonekana, isionekane upande wa sikio huko wa nje, yani ionekane upande wa ndani. Then unaanza sasa kuongeza rasta. Na unapoongeza rasta, unaiweka rasta kwa chini kama ambavyo unaona, naipitisha kwa chini naichanganya na hizo rasta nyingine, naendelea kuongeza. Kwa hiyo unapoongeza rasta ili kuunganisha upate mkia mrefu, hakikisha unaiongezea kwa chini. Nakumbuka kama nywele yako asilia inaonekana hapo kwenye mkia, isionekanie upande wa nje, au hakikisha inaonekana ni kwa mfumo ambao imeingiliana na huo mkia wa hiyo rasta ambayo tumetumia. Rasta inaitwa Fluffy Kinky. Kumbukeni nimewambia kutoka kampuni ya Darling, wana rangi nyingi nyingi nyingi, ukitaka nyeusi, ukitaka rangi yoyote wanazo. Ana rangi nyingi na hii inashikika vizuri sana sweetheart. Ukisuka inaonekana kama ni nywele lako umelisuka sasa nywele, yani lile nywele ambao kwa amazing umejazia vizuri. So you guys mnanikomentiaga kwenye Instagram nikiweka picha mna comment. Kuna watu wamecomment wameniita mama kijacho. Guys, kile ni kitambi cha misosi. Nimepost picha nimewambia mimi napenda kula, mbali na urembo napenda kula. So msiogope, ile ni misosi tu imejaa kwenye tumbo. So nimeendelea kuunganisha mkia, unaunganisha kulingana na urefu ambao utataka. Nikifika hapo mwishoni na chota kanywele kidogo na iviriga, nafunga fundo na viriga hivyo, nafunga fundo na kaza kabisa. Nikisha kaza kama hivyo, nakata kipisi cha mwishoni. Sasa baada ya kufunga hizo fundo zangu, unaweza kufunga fundo mara tatu, lakini hakikisha unaiviriga pale. Nakumbuka kwa sababu ya hii texture ya nywele, unapoviriga inashikamana vizuri sana. Hii nywele nzuri sana sweethearts, na unaweza ukaifanyia mitindo mbalimbali. So nimesuka hizo zote za kushoto kulia. Then sasa tunakuja hiyo ya katikati, naanza kama hivyo, naongeza, naanza kuchomeka hizo rasta kama ambavyo unaona, naanzia mbele kabisa na naanza vidogo vidogo mpaka nifike, naendelea kuongeza, naendelea kuongeza, naendelea kuongeza. Mimi nimependa hivi zilivyonyanyuka kwa sababu zinatengeneza, hasa kama mtu una kichwa ambacho kidogo au yani sio kidogo, tuseme kina uwaraza mkubwa. Mimi nina uwaraza pana komwe kubwa. So most of the time nikisuka nywele sitaki katikati pawe bapa. So mostly naeka katikati nywele, yani nywele zangu zijae katikati hivi ili ziweze kubalance kichwa changu. Kwa hiyo most of the time unaposuka nywele hakikisha unaangalia shape ya kichwa chako ili uweze kujua ujazo gani utapendeza kichwa chako, na pia wingi wa nywele zako au muundo, mchoro, yani ile structure ya nywele zako zilivyopita. Kuna wengine nywele zetu zimeanzia nyuma kama mimi, unaona hapa kikomwe kimetokeza. So yeah. Kwa hiyo nimeendelea, nimetumia system ile ile, nimesuka mbinjuo tu kwa kutumia hiyo rasta kwa sababu nywele ya chini nilikuwa nimeshaisuka. Kwa hiyo naendelea tu kusuka mbinjuo kama hivyo.
Na nikifika huko chini naunganisha mkia ili niweze kupata mkia mrefu mnene kama mkia wa mamba. In a good way. So naendelea kuunganisha mikia kama hivyo ili nipate mkia mzuri mrefu ambao unatikisika guys. Nywele nzuri inatikisika siku zote. So yeah, na viriga, nikifika mkiani na viriga, nafunga fundo ndindi, yani unafunga kifundo chako kikae kimekaza vizuri, then unachukua mkasi unakata ile sehemu ya nywele iliyobaki. Hakuna kuchoma, hatuchomi kitu hapa. Hii nywele inashikamana yenyewe, ukikata wala haifumuki. So thanks for watching sweethearts, nawapenda sana sana. Tuendelee kucommunicate kwenye Instagram. Kama hujanifollow ni follow vivianatz.official. So bye for now. Comment down below kama umeipenda hii na utajaribu. So see you next time. Bye.